Tuko kwenye banda la Standard Chartered na tuko na mrembo hapa mbele yetu. Tunaomba kumtambua kwanza yeye ni nani na ana nafasi gani kwenye hii banki ya Standard Chartered.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mariam Sezinga. Mimi ni meneja mahusiano na jamii katika benki ya Standard Chartered.
Kwanza naomba nikupe hongera kwa kuwa mshindi miongoni mwa makampuni bora kabisa yanayojihusisha masuala ya fedha kwa kuwa ni washindi wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Umeipokeaje tuzo hii?
Asante sana, tumefurahi sana kupokea tuzo hii na pia tunashukuru serikali kutambua uwepo wetu katika kuongeza jitihada za kutunza mazingira. Sisi kama benki ya Standard Chartered kuna mambo mengi sana ambayo tunafanya kwenye upande wa mazingira. Kwa mfano ni kwa zaidi ya miaka 10 tumeshapanda miti 4,800 katika shule mbalimbali za msingi hapa Dar es Salaam. Ukiachana na hiyo, kama unavyoona hapa nyuma yangu kuna solar panel. Hizi solar panel zimewekwa kwa tumezi install katika ATM zetu zote, na ni kwa sababu pia tutaki kumkwamisha mteja ashinde labda kutumia huduma za fedha, labda umeme umekatika. Lakini ukiachana na hiyo, dhumuni kubwa ni tumeinstall kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Wote tunaelewa umuhimu wa solar, na hivyo ndio maana tuna hizi solar panel. Ukiachana na hiyo, pia tuna hii madustbin kama mnavyoyaona hapa. Hizi dustbin ziko tofauti tofauti na tumeziweka katika mazingira yetu ya benki, na dhumuni ni kwamba tunapotupa uchafu tutenganishe uchafu wa chupa ni huu, uchafu wa design tofauti, yani unatengwa uchafu unatupa kutokana na aina ya uchafu wake. Na pia ukiachana na hiyo, ndani ya benki tumeweza kuondoa tunasema single use of plastic, ambayo tuna discourage single use, kununua plastiki ambayo unaitumia mara moja. Hivyo tumegawa chupa kwa wafanyakazi wote ambazo ni tunaziita stainless steel bottles kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata kama unataka kunywa maji au kunywa ni chochote, basi unatumia chupa yako hiyo hiyo ambayo unaitumia kila siku ili tuendeleze katika utunzaji wa mazingira.
Na nini maoni yako sasa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla?
Ningependa tu kushauri nikiwa kama mwananchi naishi katika Dar es Salaam na hata kwa Tanzania nzima kwamba kila mmoja wetu ana sehemu ya kufanya au ana wajibu fulani wa kufanya katika kutunza mazingira kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tu kwanza, kitu cha kwanza tuyapende mazingira yetu, na kuna njia nyingi nyingi. Kwa mfano ukitoka chumbani kama umetoka chumbani umemaliza kutumia labda ulichokuwa unakifanya chumbani, umetoka, zima taa. Ile taa usiache iko on. Ni njia moja hapo tunajaribu kutunza mazingira. Ukiachana na hivyo, kila mmoja wetu ana sababu moja hapo. Kwa mfano kwa mwezi huu, unajua vipi kama ungejitolea kusema kwamba mimi nitatembea ili nipunguze kutumia labda chombo cha magari kama sehemu ya mazoezi. Mazoezi pia sehemu moja hapo ya kutunza mazingira, kwa sababu kikubwa tunapunguza ile carbon emission na njia zipo mbalimbali. Kwa hiyo mimi wito wangu au ushauri kwa wa Tanzania wenzangu ni tuyatunze mazingira, tujifunze jinsi ya kuyatunza mazingira. Wapo wadau wengi hapa, tumeshuhudia wadau wengi wakifanya kazi. Kwa hiyo tukijifunza jinsi ya kutunza mazingira, basi na sisi tutakuwa tuna uwezo mzuri zaidi katika kuhakikisha kwamba tunafanya sehemu yetu utunzaji wa mazingira.